Ya kitu ambacho huwa nazingatia mimi kwenye maisha yangu ni kufuatilia mawazo ya watu wengine. Watu wengine wanasema nini kuhusiana na maisha yetu ya kila siku. Na ukitaka kufuatilia mawazo ya kila mtu, mawazo ya watu, inatakiwa ujichanganye bwana. Hata upitie mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Na mimi nimepata bahati ya kupitia baadhi ya mawazo ya watu kuhusu maisha yetu ya kila siku. Na moja kati ya mtu ambaye nimemwangalia ni Miriam Odemba, unajua, yes, huyu ni model lakini pia ni artist, anafanya vizuri sana. Ameandika hivi: ukiambiwa good night saa 2, ujue kuna mwenzako anaambiwa haya niambie. Hapo ndo utajua mapenzi safari na wewe huna nauli. E bwana, mapenzi ni safari na ni wangapi ambao hatuna nauli? Hebu tuambizane hapa. Ukiona wewe unaenda mambo yako hayaendi, ujue huna nauli. Lakini mawazo ya mtu wa pili, mawazo ya pili ni nimeyapata kwa Niki wa pili. Yeye ameandika kitu kirefu sana, ngoja nikisome kama ambavyo kimeandikwa. Kwa nini maisha ni mafupi kwa sisi binadamu? Unaingia kwenye mahusiano muda kidogo yameshaharibika, unatoka na maumivu. Urafiki mwingi nao unajaa wivu na mashindano. Mitandaoni nako unaingia kufuatilia maisha ya wengine, na wazo ni haukosi mengi ya kujilaumu, kulaumiana na ndugu napo kupo. Wakati yote hayo yanaendelea, muda nao unakwenda, umri nao unakwenda. Lazima mwishoni maisha yaonekane mafupi. Lakini kama tutaweza kujenga urafiki bora, mahusiano bora, ujirani mzuri na jamii iliyojaa positivity na nafsi inayojitambua, kujitoa kwa mashindano mengi yasiyo na maana, tutaenjoy kwa muda mrefu na kuona kweli maisha ni marefu. E bwana, tujifunze kuheshimu mawazo ya watu wengine. Unajua mawazo ya watu wengine ndio yanatujenga, yanatutengenezea sehemu ambayo itakuwa salama sana. Pengine kuhusiana na mawazo ya Niki wa Pili na Miriam Odemba, wewe unaonaje kwa upande wako? Dondosha comment, au ndo wale ambao wapo kwenye daladala alafu hawana nauli, au wewe wa pili unaona kama maisha ni mafupi kutokana na maisha ambayo umeyachagua wewe. Unaishi vibaya na kila mtu, unafuatilia mambo ya watu, hauheshimu hisia za watu wengine, hauheshimu mambo mengine, utaona maisha ni mafupi. Lakini ukiishi na watu vizuri, ukijenga maisha yaliyo bora, ukitengeneza misingi iliyo bora, maisha yatakuwa marefu kwako. Asante sana. Mimi niliyekuletea mawazo ya watu kutoka kwenye mitandao ya kijamii ni Tifa TK. Hey, usisahau kudondosha comment yako hapo chini at VOT Media. Tumechangamka. Yes. Behind the camera MD6.